Mtu mmoja akaniambia, "Bishop, wewe ndo kiranja wa wahubiri." Nikamwambia sio kiranja tu. Ni vile tu sijawapata, ningekuwa nishatandika hadi viboko wazee. Mbavu kabisa. Nageuza nyumba ya Mungu kwa pango la wanyang'anyi. Wivu wa nyumba ya Bwana unanila. Hivi unajua mwenye dhambi akienda motoni inavyouma? Hivi mwa kufikiri Mungu awekeze mwanaye alafu watu waendelee kwenda motoni na wakati suluhisho patikana? Na kwa nini amekwenda? Kwa sababu mjinga mmoja hajasema kweli. Kwa chochote ambacho utakifanya rafiki, sio kwa ajili yako. Ndio maana unaona hata waimbaji wenye akili akina Boaz wanaita watu kuokoka. Unaona waimbaji kama akina Ipiana wanaita watu kuokoka. Wanaita hata mtu aliyo kanisani na ana dhambi anataka kutengeneza. Kwa nini? Kwa sababu lengo la kuimba, kipawa kimekuvuta, wimbo wangu umekuvuta. Tunataka kufikia lengo la msingi la kwa nini ziweko huduma, ambako ni watu wapatane na Bwana wao. Yaani mimi hata nikiitisha semina ya biashara hujui tu lengo langu mwishoni. Hapo ni kwamba siku moja atajichanganya Amada au dada Hana mwenye dini. Kuna siku nitasema sasa leo nawaombea watu nehema kwenye biashara. Weka mikono juu. Akija kushtuka ananena kwa lugha. Anajiuliza nini kinanitokea kila kijaribu.